Holy Spirit, take control of my going out today. Teach me what to do. In Jesus' name I have prayed. Amen, amen, in Jesus.
Kama mamilioni ya Wanigeria wenzake, Rotimi Bankole anasema anataka kutumia uchaguzi wa rais kusukuma maisha bora katika nchi yake yenye utajiri wa mafuta lakini inayokumbwa na migogoro. Mfumuko wa bei wa tarakimu mbili, ukuaji dhaifu wa uchumi na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama ni masuala makuu kwa wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu unaofanyika Februari 25 watakapomchagua mrithi wa rais aliye madarakani Muhammadu Buhari kutokana na kujiuzuru baada ya mihula miwili inayoruhusiwa kisheria.
Let's vote for people that can do
Tuwapigie kura watu wanaoweza kufanya hii Nigeria na kuifanya Nigeria iwe nzuri tena. Nigeria inaumwa sana kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo uchaguzi huu tusikose kabisa. Tujaribu kadri tuwezavyo kupiga kura ya haki, mtu anayeaminika kwenye usukani wa mambo.
Kwa miaka mingi mzee huyo wa miaka 54 alihangaika kutunza familia yake ya watu watano huku akifanya kazi mbili. Hivi majuzi alichukua kazi ya tatu kuendesha teksi, lakini bado hiyo inaweza tu kutengeneza naira 5,000 sawa na dola 11 ambazo hazitoshi katika nchi ambayo gharama za maisha imepanda hadi kufikia viwango vya juu. Uchumi mkubwa zaidi barani Afrika na mzalishaji mkuu wa mafuta barani Afrika, Nigeria ina rasilimali na utajiri, lakini janga la kimataifa la kuzorota kwa uchumi kutokana na vita vya Ukraine viliikumba nchi hiyo sana katika muhula wa mwisho wa Buhari. Mfumuko wa bei umefikia asilimia 21.8, sarafu ya naira imepungua na Benki ya Dunia inasema Wanigeria wengi sasa wanaishi chini ya mstari wa umasikini, hali inayozidisha ugumu wa kiuchumi. Nchi imekumbwa na uhaba wa mafuta na pia uhaba wa pesa taslim baada ya Benki Kuu kuanza kubadilisha noti za zamani za naira kwa bili mpya. Upungufu wa muda mrefu wa pesa taslimu umeunda mistari ya nje ya benki na kusababisha maandamano katika baadhi ya miji, hata kama Benki Kuu inasema sera hiyo inahitajika ili kupunguza kiasi cha fedha nje ya mfumo wa benki. Bankole alianza kuendesha teksi miezi miwili iliyopita, lakini uhaba mkubwa wa mafuta na pesa wa hivi majuzi umezidisha masaibu yake. Anatumia muda mrefu kwenye foleni kwenye vituo vya mafuta akilipa kama naira 330 ambapo hapo awali ilikuwa ni kama naira 165.
the working hours that you are supposed to.
Saa za kazi ambazo unatakiwa kupata pesa unakuwa unazitumia kupanga foleni kwenye kituo cha mafuta, na utanunua hata petroli kwa bei ya juu. Nilinunua kwa lita moja kwa naira 330 jana usiku, kwa hiyo ambayo inaweza kutumia kufanya kazi leo. Kwa hivyo kwa yote uchumi umekuwa si wa haki kwa biashara zote ninazofanya.
Hata kuendesha shule yake imekuwa ngumu, huku wazazi wakihangaika kulipa karo, huku biashara yake ya uchapishaji ikisuasua.
School business.
Pamoja na biashara ya shule, nimeshindwa kujikimu kwa sababu ya mzunguko wa fedha. Watu hawapati fedha za kutosha. Wazazi hawalipi ada ya shule kwa wakati kwa sababu uchumi ni mbaya.
Uchaguzi wa urais unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi unaendelea na kuwa na kinyang'anyiro cha njia tatu za kuwania urais, huku walio mstari wa mbele wote wakipigia debe uzoefu wao wa zamani wa serikali na ujuzi wa kibiashara kwa nafasi za juu za nchi. Ingawa uchumi wa Nigeria uliimarika baada ya janga la virusi vya korona ukiongezeka kwa asilimia 3 mnamo mwaka 2022, wakosoaji wanasema ahueni haijapungua ili kuboresha hali kwa Wanigeria wengi. Kupungua kwa mapato ya mafuta, kuongezeka kwa ukosefu wa usalama kutoka kwa magenge ya wahalifu, mafuriko makubwa yaliyoikumba ardhi ya kilimo na athari za vita vya Ukraini vimeungana kufanya mambo kuwa mabaya zaidi. Kiwango cha ukosefu wa ajira nchini Nigeria ni takriban asilimia 33, wakati idadi ya Wanigeria wanaoishi katika umaskini ilipanda hadi milioni 133 au asilimia 63 ya watu mwaka 2022 kulingana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Ukosefu wa ajira kwa vijana sasa umefikia asilimia 43 ikilinganishwa na asilimia 10 kabla ya utawala wa kwanza wa Buhari wa mwaka 2015. Sarafu ya naira imeshuka kutoka wastani wa naira 200 hadi dola 1 mwaka 2015 hadi karibu 750 kwenye soko sambamba.
Big items that the next president has to worry about is the exchange rate issue.
Vitu vikubwa ambavyo rais ajaye anapaswa kuhangaika ni suala la viwango vya ubadilishaji fedha, na jambo kubwa la pili ni ruzuku ya mafuta ya petroli na nishati. Jambo kubwa la tatu ni la wazi ni la wizi wa ghafi, na nne ni ufinyu wa bajeti.
Ni kwamba maamuzi magumu yanatakiwa kuchukuliwa kwa kila moja ya hayo: kuondoa ruzuku, kusawazisha viwango cha ubadilishaji, kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu ya ulinzi ambayo inahitajika ili kuhakikisha tunaondoa wizi wa ghafi, na kwamba serikali inapaswa kufanya maamuzi muhimu kuhusu ukubwa ya serikali na kuhusu kupunguza nakisi ya bajeti yetu.
Kulingana na Sola Oni wa Sofinex Investment, mazingira mabaya ya uendeshaji nchini Nigeria yenye shinikizo la mfumuko wa bei, uwezo mdogo wa kununua, miongoni mwa mambo mengine yataendelea kuinua kiwango cha umasikini. Hivi majuzi wazalishaji wa Nigeria walionya wanakabiliwa na upungufu wa uzalishaji wa asilimia 25 ikiwa uhaba wa petroli na pesa hautatatuliwa hivi karibuni. Asia Gamba, Mwanzo TV.